Leo imempendeza Mwenyezi Mungu kuja kuwaoneni ndugu zetu kutoka hapa kata ya Iyunga. Na leo kidogo imekuwa tofauti na nyakati zingine ambazo tumekuwa tukitembeleana sisi kama familia. Na leo kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kile ambacho tunataraji kuja kukifanya hapa hatujawahi kukifanya sehemu yoyote ndani ya kata hii ya Iyunga. Tunao bibi zetu hapa ambao sisi kama taasisi ya Tulia Trust tumekuwa tukiwatembelea kwenye nyakati tofauti tofauti, japo si mara zote kulingana na majukumu yalivyo. Lakini niwashukuruni sana ninyi kwa moyo wenu wa upendo wa kuwajali hawa bibi zetu. Kwa maana tukiwatazama hata uwezo wa kusema watafanya kazi ngumu ya kupata chochote cha kuweka tumboni hawana. Lakini ninyi mmekuwa sehemu ya faraja kwao na kuwapatia chakula, lakini pia mavazi. Tunaona wamependeza na wanaendelea vizuri. Hiyo ni washukuruni sana na Mungu awabariki sana. Lakini sisi kama taasisi ya Tulia Trust tukiongozwa na mkurugenzi wetu ambaye ndiye mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, yako maagizo ambayo ameyatoa kwetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwatunza hawa ndugu zetu. Na kwa jiji hili la Mbeya itakuwa si sehemu ya kwanza kufanya jambo hili ambalo tunakuja kulifanya hapa. Na tumekuwa tukifanya jambo hili ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini pia nje ya mkoa wa Mbeya, tumefanya Songea, tumefanya Morogoro. Na sasa katoa maelekezo ya kwamba tuendelee pale tulipoishia ndani ya jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya lina jumla ya mitaa 181. Kwenye mitaa hii 181 tunao watumishi wenzetu wa taasisi huwa wanakuja kufanya kazi huku za moja kwa moja karibu nanyi, na wameziona changamoto. Lakini kwa kuanza tukaona tuanze na wale ndugu zetu ambao wanapitia kwenye mazingira magumu zaidi. Tunaamini wako wengi wenye mazingira magumu, lakini wako wale ambao tukiwatazama tunaona wana changamoto zaidi. Kwa hiyo tukaweka mpango ambao tutaendelea kuufanya, kwa maana ya kwamba tunatamani kwa awamu ya kwanza kuweza kuwafikia ama kuzifikia kaya 181, kwa maana ya kwamba kuzijengea nyumba. Kwa hiyo na hawa bibi zetu tutakwenda kuanza zoezi la kuwajengea nyumba ya kuishi, kwa maana ya kwamba watapata nyumba yenye vyumba viwili pamoja na sebule, lakini pia kuwatengenezea choo rafiki, kwa maana kwamba kupata huduma ya choo. Na hilo zoezi limeanza rasmi leo, kwa maana kwamba tayari tumeona vifaa vimeshaanza kufika na tunategemea zoezi kuanza leo ama kesho, ambapo tunategemea ndani ya mwezi mmoja zoezi liwe limekamilika na ndugu zetu tuweze kuwakabidhi nyumba. Kwa hayo yamekuwa ni maelekezo ya Dr. Tulia ambaye ndiye mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, na tutaendelea kufanya hivyo, hatutaishia hapo tutakapomaliza hizo nyumba 181, kwa maana kwamba kila mtaa kwa kuanza tupate nyumba moja. Kwa baada ya hapo tutafanya tena awamu ya pili kuendelea kuwaona wale wenzetu, lakini haitazuia kufanyika kwa mazoezi mengine ya kijamii ambayo kama taasisi tumekuwa tukiyafanya. Mazoezi mengine yataendelea, lakini wakati huo huduma hii ya kuwaboreshea mazingira ya kuishi ndugu zetu yatakuwa yanaendelea. Lakini tumie nafasi hii kuendelea kuwaomba Watanzania wenzangu, na hii si kwa Mbeya peke yake. Sisi watoto tumekuwa tukiwasahau sana wazazi. Tumekuwa tukipita kwenye maeneo mengi. Moja kati ya changamoto tunazokutana nazo si kwamba hawa ndugu zetu hawana watoto. Watoto mahala pengine wapo, lakini mahala pengine hawapo. Lakini kinachoumiza zaidi ni pale unapoona mtoto anamtelekeza mzazi. Wakati wengine tunatamani wazazi wetu wote wangekuwa wako hai, lakini wengine hawaioni hiyo thamani ya kuona wazazi wao wakiwa hai. Kwa hiyo niendelee kuwaomba vijana wenzangu, ndugu zangu, tujenge mazoea ya kuwajali wazazi wetu. Na hii isiwe kwa ndugu tu. Nimeona hapa Iyunga kwa namna ambavyo mnafanya kwa kuwathamini hawa ndugu zetu. Kwa hiyo niendelee kuwaomba na watu kwenye maeneo mengine kuwathamini wale ndugu zao ama ndugu zetu wanakuwa wajirani nao wanaopitia mazingira magumu, kuwasaidia. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tujenge mazoea ya kusaidiana sisi kama binadamu. Maisha duniani ni mafupi sana, lakini ziko baraka zingine kutoka kwa Mwenyezi Mungu tunapishana nazo ni kwa sababu tu ya kutokuwa na moyo wa utoaji, kutokuwa na moyo wa kuwajali wengine.
Kwa hiyo siku ya leo tutaanza hapa ujenzi na nitamtambulisha fundi mkuu ambaye tutakuwa naye hapa mara zote, kwa maana ya kwamba kuanza ujenzi, lakini pia wako vijana wa taasisi ya Tulia Trust ambao ndio watakokuwa wanahusika zaidi na site hii, kwa maana ya kwamba wao ndio kwa lolote tutawahoji wao.